Moja ya kitu ambacho Simba anaenda kukifanya kizuri sana ni kusajili wachezaji wote wa ndani kwenye eneo la ushambuliaji, tena ni watu wa maana kabisa. Mara nyingi Simba Yanga wamekuwa wakienda kuwachukua wachezaji kutoka nje ambao wengi wao ni wachezaji wa kawaida sana, na wengine wao wanapatikana hapa hapa nchini, yaani wapo wenye uwezo mkubwa ambao ni Watanzania, lakini wanalazimika vilabu vya Tanzania vinaenda kusajili wachezaji wa nje ambao hawana uwezo mkubwa kuzidi waliopo Tanzania. Kuna baadhi ya wachezaji ambao unaweza ukapongeza kwamba watu walienda kusajili wachezaji wenye quality zaidi, ukiwatafuta hapa Tanzania wapati, na ndicho kitu ambacho kinatakiwa. Lakini kuna wengine wanasajiliwa quality ya wachezaji wengi ambao wako Tanzania, wengine wana uwezo zaidi ya wale ambao wanasajiliwa. Wanasajili kwa sababu ya majina, kwa sababu mchezaji katoka nje. Lakini tukiwazungumzia wachezaji ambao sasa hivi Simba anaenda kuwasajili, anaenda kusajiliwa Ismail Mgunda, mwamba kabisa, ambaye mimi naamini kabisa wana Simba wataenda kumwimba sana. Lakini pia kwenye quality na ubora ule ule wameenda kumsajili Peter Kasunda. Maana yake ni nini? Kwamba wanaenda kutengeneza quality na balance ya kikosi. Peter Kasunda na staili yake ya uchezaji, Ismail Mgunda na staili yake ya uchezaji. Maana yake Steven Barker atakuwa anachagua ni mchezaji gani nicheze naye, na inawezekana mwisho siku anaweza kawatumia wote wakiwepo uwanjani kwa sababu ya ubora wa Mgunda. Anaweza kacheza namba 9, Kasunda anaweza kacheza namba 10, na mwisho wa siku mambo yote yakawa sawa sawa. Kwa mimi ambaye ninaamini kwamba Watanzania tuna watu wenye vipaji vikubwa, wenye uwezo wa kuleta vitu vyenye ubora mkubwa, tofauti na imani ambazo watu wengi wana imani kwamba wachezaji bora basi wanatoka Ivory Coast, wanatoka si wapi. Unaikuta ni mchezaji mwingine wa kawaida kabisa, anakuja na vuna na ondoka zake wa kawaida kabisa. Lakini ninaamini Simba kwa Ismail Mgunda mtaenda kumwimba sana, lakini wengi tunafahamu kuhusiana na uwezo wa Peter Kasunda pia naye wataenda kumwimba sana. Haiwezekani watu wote hao washindwe kufanya vizuri, na mlichokifanya ni kuipa value eneo la ushambuliaji. Hata timu ya taifa wataenda kuvuna wachezaji ambao wako hapa. Ninaamini kabisa kama mashabiki wa Simba watakaa kuwaombea watu kwa uwezo waliokuwa nao Ismail Mgunda, kama watakaa kupiga magoti kuombea kwamba tunaomba wachezaji wetu wawe na afya tele, lakini wawe na nafasi nzuri kwenye mioyo yao, wawe tayari akili zao na maarifa yao, na Mungu afungulie milango, naamini ataenda kufanya vizuri. Lakini pia Peter Kasunda vile vile awe na mwendelezo mzuri, wakicheza wote pamoja wawe na muunganiko mzuri, kwa sababu mwalimu anaweza akatumia double striker. Hawa watakupa kitu bora kabisa. Uwezo wa Peter Paul Kasunda ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanajua pia kucheza nyuma ya mshambuliaji, anaweza kulinki timu kama namba 10. Lakini pia ukimwangalia pia Ismail Mgunda pia ni mchezaji ambaye anaweza kucheza namba 9 pia na namba 10. Watu wote ni wapigaji sana wa mashuti. Kwa Simba nategemea kwamba kwa kupitia wachezaji hawa wataenda kuvuna magoli mengi sana. Ismail Mgunda ni mtu ambaye ana linki na timu. Ukiangalia kwa Mgunda naye ana vitu, uwezo wao wa kuliamua goli wanao mkubwa sana. Mi naamini Simba hawatajuta, na mwisho wa siku wanaenda kubadilisha ile mindset kwamba wachezaji kutoka nje ni wachezaji bora. Unaweza kushangaa ni mchezaji akatoka hapo tu si wapi, anaonekana mchezaji mzuri, lakini ndani kuna wachezaji wengi wa aina kama ya kwake, au wengine ni bora kuliko wa kwake. Kwa hiyo naamini Simba hamtajutia, na anasema muombe sana.